والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلهي يا من زين قلوب أوليائه بأنوار الوفاق وسقى أسرار أحبائه شرابا لذيذ المذاق وألزم قلوب الخائفين الوجل وإشفاق، فلا يعلم الإنسان في أي الدواوين كتب أو في أي الفريقين يساق. فإن سامح فبعدله وإن عاقب فبفضله، ولا اعتراض على الملك الخلاق. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أشهد بأنه لا إله إلا هو، لا شريك له، لا وزير له، لا مثيل له، لا شبيه له، لا معين له، لا ند له. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو على كل شيء قدير. وهو الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. قيل لحبيبنا المصطفى: يا رسول الله، أي شيء أكثر يدخل الناس الجنة؟ قال: تقوى الله وحسن الخلق. صدق رسول الله. Watukufu Waislamu, Mwaka wa tatu wa bi'tha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuletwa kwa risala, qad da'a an-nas min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibad 3 sanawatin sirran, miaka mitatu anayoifanyia ulinganizi mtume wake, akiwaita watu kutoka katika ibada ya masanamu na kuielekea ibada ya Rabbil Mulk wa Malikul Muluk. Ndani yake ajaba fi athnaiha kathiran min almawali qad aslamu wa tabau dina Muhammad, wengi katika mabwana wakubwa walisilimu na kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr as-Siddiq amesilimu ndani yake, Abdurrahman ibn Sakhar, Uthman ibn Affan, Uthman ibn Madghun, Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah, Arkam ibn Abi al-Arkam. Ninawataja hapa ni kibaru sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amru ibn ad-Dawsi au Suhail ibn Amru ad-Dawsi wa ahlum majara alladhina tabau dina Muhammadan bukratan, wameifuata dini ya Mwenyezi Mungu mapema sana katika miaka mitatu kutokea ameletwa mtume kwa da'wa na kwa risala. Baada ya miaka mitatu hii ya ulinganizi wake wa siri, Mwenyezi Mungu anamwambia fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, weka wazi tulilokuagiza, tulilokuamuru, na hawa washirikina achana nao. Yuriduna liyutfi'u nur Allah biafwahihim, wao kimbilio lao ni kutaka kuizima hii nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vifua vyao. Wallahu mutimmu nurihi, lakini Mwenyezi Mungu anatosha kuitimiza nuru yake, kwa sababu kaijalia nuru ni Uislamu, au kaujalia Uislamu kuwa ni nuru. Aw man kana maitan fa ahyaynahu faja'alna lahu nuran yamshi bihi baina an-nas. Mwanzo hawakuwa mayit, wafu, alafu Allah akawahuisha, akaingiza ndani yao nuru ambayo wanatembelea kwayo mbele za watu. Wa nuru huna huwa al-Islam. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami wa huwa ala nurin min rabbih. Allah anasema yule ambaye kimetanuliwa kifua chake na kukaingizwa ndani yake nuru ya Uislamu au kukaingizwa ndani yake Uislamu, huyu ana nuru kutoka kwa Mola wake. Inna Allaha lana nuran wa nabiyuna lana nuran wa dinuna nuran. Mwenyezi Mungu ni nuru, mtume ni nuru, na Uislamu ni nuru. Falimadha hatta alana naishu fi dhalam? Swala lije kwamba kwa nini mpaka leo tunaishi katika kiza? Kwa nini bado hatujaijua taufiki ambayo Mwenyezi Mungu katuwafikisha nayo pale aliposema katika Qur'an, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mtu ambaye uso wake umesalimika mbele ya Allah, alafu ana tabia ya ihsan. Kusalimisha uso wako mbele ya Allah, yani kukubali bayana za Uislamu, wewe utakuwa ni mtu muhsin na ujira wako utakuwa kwa Mwenyezi Mungu siku ambayo utaambiwa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakuna hofu huko wala hakuna huzuni. Sasa baada ya miaka mitatu ya da'wa hii, Allah anamwambia weka wazi tulilokuamuru Muhammadi na wapuuze mbali hao washirikina. Ndipo mtume akachukua dhimam an yad'u an-nasa jaharatan, awalinganie watu kwa dhahir. Walakinna kaifa sabil, njia itakuwa ni ipi? Namna itakuwa ni ipi? Lakini Mwenyezi Mungu akamwonyesha njia.
Akamwambia, ya Muhammad, wa andhir ashirataka alaqrabin, anza kuwaonya jamaa zako wa karibu, wao ni aula mink, ni bora wao kwanza, anza na wale. Wakikubali wale, sasa utatoka na utaieneza da'wa kwa watu wengine, kwa sababu siku zote sadaka huanzia nyumbani. Charity beginnings at home, wazungu wana maneno haya. Kwa hiyo anaambiwa waandhir ashirataka alaqrabin, anza na hawa watu wako wa nyumbani, ewe Muhammad. Wahfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin fa in asawka faqul inni bari'un mimma ta'malun watawakkal 'ala al-'aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi as-sajidin innahu huwa as-sami'ul 'alim. Anza na wao. Sawa, Allah kashampa njia ya kuanza na nyumbani kwake, lakini mtume anawajua watu wa nyumbani kwake, watu wa Abdi Muttalib, kwamba sudul wujuh kufruhum akinna au qulubuhum akinna wa kufruhum shadid wa fi adhanihim waqr. Vipi hawa wataukubali na kupokea Uislamu? Na anajua kwamba hizi au hawa watu wana ukafiri wakubwa au wana ukafiri mkubwa, kusata alqulubi jusata alakbad. Sasa naanzaje na wao? Mtume ana maneno anasema, araftu, nikatambua, inni imbadatu biha qaumi raaitu lahum ma akrahu, jambo hili la kuwalingania watu wa nyumbani kwangu, nikienda kulianzisha nitapata mambo kutoka kwao yatakayonichukiza. Fasammatu, nikaamua kunyamaza kimya na nisiwaambie chochote watu wa nyumbani kwangu. Hii tabia inaitwa muhali, kuonea tabu, kuona shida na mwanzaje, vipi nitumie namna gani, njia ipi ya kuweza kumuita katika haki. Tabia hii ni muhali na imejaa wengi katika sisi. Unaweza ukamwona ndugu yako yadhillu tariqan, anapotea njia kabisa, lakini hamkumbushi. Waliopita katika wema walikuwa wana watu pembeni wakiwaambia ya kwamba in raaitani dalaltu tariqin, ukiniona napotea njia, fakhudh alayya bitalabibi thawb, nikamate katika shingo yangu, faqul, alafu sema ittaqillaha fa innaka ghadan satamut, muogope Mungu wewe, kesho unakufa. Sasa Mtume imemkuta naye situation au hali hiyo. Mtume anasema fajaani Jibril, nimeshaagizwa kufanya kazi hii, lakini bado sijaifikisha risala, bado nimekaa naifikiria nitaianza vipi na nitamfikishiaje watu wa nyumbani kwangu. Akanijia Jibril, faqala, Jibril akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, in lam taf'al bika ma amaraka bihi rabbuka adhabaka binnar, kama tulilokutuma, kama tulilokuagiza hukulifikisha kwa watu wake, hukulifikisha kwa kaumu yako, tunakwenda kukuchoma kwa moto. Kama hili tulilokupa wewe kazi ya kulifikisha, fama ballaghta risalatahu, kama hukuifikisha risala ya Allah, Mwenyezi Mungu atakuchoma kwa moto Muhammad, au yaasimuka minan nas. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa kashapewa notification nzito kutoka kwa Allah kwamba kazi ile aifikishe, akamwita Sayyidina Ali ibn Abi Talib, akamwambia ya Ali, ewe Ali, a'idda lana ussa laban waj'al shat Fi ina'in min ta'amin. Ewe Ali, inna Allaha amarani alyawma, Mungu leo kaniagiza an undhira ashirati alaqrabin, niwaonye jamaa zangu wa karibu. Kwa hiyo ninachokuomba Ali, isna lana shatan ala sa'in min ta'amin wa a'idda lana ussa labanin thumma ijma' li bani Abdi Muttalib, naomba unikusanyie watu wa nyumbani kwangu wote, wakati huo ukiwa tayari umeandaa maziwa freshi na umeandaa nyama ya mbuzi ya kutosha kwenye vyombo. Sayyidina Ali anasema fafaaltu, nikafanya. Anasema fajtamaat yawmaidhin fi baiti rasulillahi 40 rijalan yaziduna rajulan am yanqusun, walikusanyika katika nyumba ya mtume siku zile takriban watu 40 au wanapungua chini yao. Fihim a'mamihi wa ammatihi, wakiwemo ndani yake ammi zake mtume, wakiwemo ndani yake mashangazi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni ahlu baiti rasulillah, ni watu wa nyumbani kwake mtume. Kwa hiyo mwenyewe anajua kwamba hawa ndio wanahitaji kufikishiwa haki. Baada ya kukusanyika, akaanza kuzungumza nao, au katika lugha nyingine mtume akaanza kuwapelekea chakula. Faramia ilaihim lahm, akawapelekea ile nyama ya chakula waanze kula. Fa akhadha khudhiyan min at'am, mtume akachukua sehemu ya yule mnyama, fashaqaha biasnanihi, alafu akampasua kwa meno yake, alafu akamwambia kulu bismillah, haya tuanzeni kula bismillah. Sayyidina Ali anasema faakalu hatta nahalu ma nara illa athara asabi'ahum, walikula mpaka ikawa hakuna tunachokiona zaidi ya athari ya vidole vyao. Waimullah law kana ar-rajulu la yaakulu mithlaha, yareti mtu angekuwa anakula namna ile. Mtume alipoona wanakaribia kumaliza kula akamwambia Ali, isqihim, wanyweshe. Sayyidina Ali ibn Abi Talib anasema nikachukua kinywaji na nikawapa wanywe. Waimullah law kana ar-rajulu la yashrabu mithlaha, yareti mtu angekuwa anakunywa namna ile. Yote kwa nini haya ayafanye mtume? Anatafuta njia kaili yad'uhum ila alhaq, ili apate kuwalingania wao katika haki. Hii ni namna tu, ni sehemu tu ya kuwaita pale ambapo amepakusudia, ili kuondoa ule umuhali ambao ulimpita. Kwa hiyo aliona njia nyepesi ni kualika karamu nyumbani kwangu, waje wale, alafu niwafikishie haki hii, waitambue na wao kama walivyoitambua watu wengine. Falamma arada Rasulullah an yukallimahum, alipotaka sasa mtume kuzungumza nao, fabadarahu ammuhu Abu Talib, ammi yake Abu Lahab, naam, akamjia juu kwa maneno, la hadda saharakum sahibukum hadha, ana mambo yake ya kichawi anataka kuyaanza. Mtume akaona nyamaze kimya, asimjibu chochote. Waarabu walikuwa na maneno wanasema, idha nataka safihu fala tujibhu fa inna khaira ijabatihi sukutu in tujibhu farajta anhu wa in lam tujibhu kamdan yamutu. Mtu mjinga anapokuwa amekuja juu kwenye maneno, basi we usimjibu, nyamaza kimya. Ukimjibu unamfariji. Sasa mtume alipoona amekuja juu ammi yake Abu Lahab akasema, infaraktum fartahilu, kama mmemaliza kula nendeni. Watu wakamaliza na wakatoka kuondoka. Bado mtume anapewa onyo na Allah, ukiwa hujafanya tunakuchoma kwa moto Muhammad. Sasa hili linamuia vigumu mtume. Anarudi anamwita Sayyidina Ali, anamwambia ya Ali, isna lana shatan ala sa'in min ta'amin kama kunta sana'ta bil ams min al akli washarb fa inna hadha ar-rajul qad badarani ila ma sami'ta qabla an ukallima al-qawm. Ali, andaa tena kama ulivyoandaa jana, chakula, kinywaji. Huyu bwana unemuona hapa Abu Lahab amenivamia kwa maneno hata sijamaliza kuzungumza au hata sijaanza kuzungumza na watu. Sayyidina Ali na siku ya pili akaandaa tena chakula, akaandaa tena kinywaji, na akawaita watu wa Abdi Muttalib wote wakusanyike katika baitu Rasulillah. Walipokusanyika, Mtume akawanywesha, akawalisha. Walipomaliza na lile, alipotaka Mtume kuzungumza nao, badarahu ammuhu Abu Lahab maratan ukhra, ammi yake Abu Lahab akaja juu kwa mara nyingine tena. Lahadda saharakum sahibukum hadha, anataka kuanza mambo yake ya uchawi huyu. Mtume akawaambia, kama mmemaliza nendeni. Wakatoka na wakenda zao. Siku ya tatu Sayyidina Ali anamuita tena au anaitwa tena na Mtume, anaambiwa, ya Ali, a'idda lana ussa labanin wa shatan min ta'amin au min ina'i at-ta'am, fa inna hadha ar-rajul qad badarani ila ma sami'ta qabla an ukallima al-qawm. Tuandalie tena maziwa, tuandalie tena mnyama yule kama ulivyoandaa siku za kawaida. Huyu bwana amenivamia kwa maneno hata sijapata kuzungumza. Sayyidina Ali yeye kazi yake ni kufanya tu, akawaita watu akakusanyika kweli. Lakini siku hii ya tatu, fakana awwalu man yukallimuhum Rasulullah, Mtume yeye ndo wa kwanza akawakuzungumza, ili kuacha gepu kwa yule ambaye anamvamia kila anapojaribu kutaka kusema Mtume. Sasa mara hii Mtume alipopata nafasi ya kuzungumza akaitumia vizuri, akawaambia, ya jamaa, enyi watu, enyi watu wangu, watu wa familia yangu, wallahi inna ar-raida la yakdhibu ahla, hakika ya kiongozi hawaambii uongo watu wake. Wala in kadhabtu an-nasa jami'an ma kadhabtukum, na kama nitasema kuambia wote uongo, nyinyi ni familia yangu, siwezi kuambia uongo. Wala in gharartu an-nasa jami'an ma gharartukum, na kama nitawaghuri kuwapoteza wote kwa pamoja, nyinyi sitaweza kuwapoteza. Inni rasulullahi ilaykum haqqan wa ila nnasi kafa, mimi kwenu ni mtume wa kweli na nimeletwa kwa watu wote. Latamutunna kama tanamun wala tub'athunna kama tastayqidhun wala tujzawunna bima amilu yawma alqiyama fa inna biha aljannata khuludan fiha am an-nari khuludan fiha. Namna mnavyolala ndivyo mtakavyokufa, na namna mnavyoamka ndivyo mtakavyofufuliwa. Na hayo mnayoyatenda baina ya kulala kwenu na kuamka kwenu, mtakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama, na huko kuna pepo na moto, imma uishi peponi milele au uishi motoni milele. Haihata haihata lima tu'adun in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama nahnu lahu wama nahnu bimab'uthin in huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiban wama nahnu lahu bimu'minin. Mtume anawaambia inni la ara shaban min al-arabi jaa qaumahu bi afdala mimma ji'tukum bihi wa laqad ji'tukum bi amri dunyakum wa ukhrakum fa ayyukum man yakunu waziri fi hadha al-amr. Nimeangalia vijana wa Kiarabu wote, aliyekuja na jambo bora zuri kuliko yeyote, sijamuona kijana yoyote wa Kiarabu na hilo, ila mimi nimekuja kwa ajili yenu dhidi ya dunia yenu na akhira yenu. Nani atakuwa waziri wangu katika hili? Nani atakayekuwa waziri wangu? Sayyidina Ali akainua mkono wake akasema, ana ya Rasulullah, mimi mtume nitakuwa waziri wako. Siku ya Kiyama Sayyidina Ali ibn Abi Talib yeye na mtume watawekwa pamoja.
Alafu Mwenyezi Mungu atamwita mtume wake Muhammad, ya habibi, ya khalili, ya Muhammad, laqad ikhtartu laka Ibrahima khayra walidin wa ikhtartu laka Ali khayra sadiqin wa akhin. Kipenzi changu Muhammad, nimekuchagulia Ibrahim kuwa ni baba bora kuliko mababa wote, na nikamfanya Ali kuwa ni ndugu bora na ni rafiki mzuri wa kuandamana naye. Sayyidina Ali ibn Saghir, kijana mdogo kabisa. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad. Wako miongoni mwa watu wameziuza nafsi zao kwa sababu ya Allah. Sayyidina Ali ana nafasi kubwa, wadhifa wake ni mkubwa. Yuhsharu yawma alqiyama ma'a Fatima wal Hasan wal Husaini rakibain fayushiru an-nasu ila Ali, man huwa bin nabi? La, bal ma huwa bin nabi, bal huwa inma Ali ibn Abi Talib. Siku ya Kiyama Ali atakuwa na mke wake Fatima, Hasan na Husaini rakibain, watakuwa kwenye vipando. Watu watauliza man huwa bin nabi, huyu ni mtume gani huyu? Mtume gani huyu? Atasema huyo si mtume, huyo ni Ali ibn Abi Talib. Mtume anasema zawajtu khayra rijal, anasema zawajtu khayra nisa li khayri rijal, zawajtu Fatimata li Ali. Amekuwa mwanamume bora na cheo chake kimerufaishwa mpaka Qur'ani inasema wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah wallahu raufun bil ibad. Alikuwa ni Ali, ukimsoma utampata katika mawaqi' mukhtalifat, namna anavyoonyesha shajaa yake, alivyokuwa shujaa katika kila mambo. Aliyekubali kulala katika kitanda cha Mtume, kitanda kilichopangwa imwagike damu ya Mtume juu yake siku Mtume anafanya hijra ya kutoka Makka kwenda Madina. Aliyekubali kupigana na miongoni mwa mashajaa wa kizuamai Quraish ambaye ni Amr ibn Abdi Wud katika vita vya Handaq, na akamuua Sayyidina Ali. Kapewa fitna tu baadaye, lakini ana wadhifa usiokwisha. Anasema ana mbele ya wengi, mimi mtume ndo nitakuwa nambari moja kukuwa waziri wako. Mtume akasema inna aliya akhi fi kadha wa kadha, huyu Ali ni ndugu yangu kwa hili na lile, fasma'u lahu wa ati'u, msikizeni na mumtii. Famadha raddu, jawabu lilikuwa ni nipi? Walirejesha kauli gani? Sikiliza maneno waliosema. Wakamwelekea Abu Talib ambaye ni mlezi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Aba Talib, ahadha ma rabbaitahu Muhammada, haya ndio ulikuwa umemlea nayo Muhammad? Yazumu annahu nabii, anasingizia utume. Wayaqulu lana an yusma Ali wa yuta, alafu anatuambia sisi asikizwe Ali, atii Ali. Haya ndio ulikuwa umealea kwa huyu Muhammad Ibn Sabii hadha, Ali ibn Abi Talib, mtoto mdogo, yeye Muhammad mdogo, halafu pia wanataka wao ndio wabaki katika taa, sisi watu wazima tuliowatangulia katika kila mambo iwe tuko nyuma yao. Inawezekana hivi? Mmoja anasema aqbilil haqq walau kana min saghirin wa abghidh albatil walau kana min kabirin, ikubali haki hata kama inatoka kwa mdogo, ikatae batil hata kama inatoka kwa mkubwa. Umar ibn Abdul Aziz anakutana na msafara mkubwa unakuja, wafdun adhim unatoka unapotokea umekuja kwao. Fataqaddamu shabun saghir liyukallima maa Umar ibn Abdul Aziz. Ule msafara ulipokuja, wakamchukua kijana mdogo kabisa, wakamwambia zungumza na Umar ibn Abdul Aziz. Alipotoka mbele anataka kuzungumza kijana yule, Umar akamwambia qif ya ghulam, subiri subiri, liyataqaddama man huwa akbaru sinna mink, akae mtu mzima ulipo, watu wazima wako wengi, unakaa wewe kijana mdogo, azungumze mtu mzima na mimi hapa. Hii ni heshima kubwa. Kijana akitizama nyuma, hao waliotakiwa wazungumze ndio waliomwamuru yeye kusema, halafu yeye arudi tena aende kuambia, aende mtu mzima. Hakuwa mtupu kijana, akamwambia Umar ibn Abdul Aziz, Lau kanat almas'ala dhahabat hakadha lajalasa ala kursiyika man huwa akbar sinna mink, lau mambo yangelikuwa yanakwenda kwa kutizama umri wa mtu, basi kwenye kiti chako angelikaa mtu mzima zaidi ya wewe. Wako msikitini katika Masjid Nabii kule, wako watu wazima, lakini wamekupa wewe uongoze. Sasa wao wana haki kuliko wewe. Umar ibn Abdul Aziz akamwambia taqaddam, kwa ili endelea. Sasa na wao wanarejesha mambo yayo hayo. Ibn Sabi mdogo huyu, alafu anatuambia sisi tumtii Ali na tusikize. Wakatoka takriban wote wote katika nyumba wakatoka, wakambakisha Mtume Muhammad peke yake na baadhi tu ya watu wake. Akawa anamwita kila aliyebakia kwa jina lake, ya Ali inqidhu anfusaka min an-nar fa inni la ughni anka min Allahi shay'a. Ya ammi Abu Talib anqidhu anfusak min an-nar fa inni la ughni anka min Allahi shay'a. Ya Safiyatu ammati inqidhi anfusaki min an-nar fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Khadijatu zawjati inqidhi anfusaki min an-nar fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Fatimatu, kila aliyekuwa pale anamwita kwa jina lake, nyinyi ndio mumebakia, zichungeni nafsi zenu kutokana na moto, sitakwenda kuwa msaada siku ya Kiyama kwa yeyote katika nyie, sitakwenda kuwa msaada wenyewe, usisalimisheni. Ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Huko kuna malaika ghalidh shadaid, kila mambo amebeba. Kwa lazima uichunge nafsi yako na ahlu bait wa nyumbani kwako kutokamana na huo moto wa Jahannam. Mtume baada ya pale akasimama, akatoka mpaka akapanda katika ulima wa Safa. Alipopanda kwenye ulima wa Safa akaita kaumu yake, ya sabahahu, ya sabahahu. Watu wakakusanyika, akaanza kuita kila kabila, ya bani Abdi Muttalib, ya bani Hashim, ya bani Fihr, ya bani Ghalib, ya bani Qusay, ya bani Kilab. Kila kabila lililokusanyika pale Mtume akaliita, akawaambia araaitum in akhbartukum anna khayla nasfahu hadha aljabal turidu an tughira alaykum saddaqtumuni, mnaonaje nikikwambieni jabali hili linataka kukuangukieni mtaniamini? Wakasema wallahi tunakuamini Muhammad. Mtume akawaambia hal tusaddiqunani fima akhbarkum, mtakuwa na imani na mimi kwa kile nitakachokupeni habari? Wakasema ma jarabna alayka kadhiba mundhu nash'atika ila al'an, hukuwahi kusema uongo Muhammad, kutoka umezaliwa au ujana wako mpaka leo. Sema tu Muhammad, kuna agizo gani unataka kutuambia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia inni nadhirun lakum baina yaday adhabin alim, mimi nimekuja kwenu ni mwonyaji wa adhabu iliyo yenye kuumiza. Sasa nakuombeni muniamini. Akasimama ammi yake Abu Lahab akasema tabbalaka ya Muhammad sairu yaumina ma da'awtana illa lihadha, we Muhammad umeangamia kweli, siku nzima huna ulilotuitia zaidi ya hili. Lakini Allah akamwambia tabbat yada abi lahab wa tab ila akhiri hadhihi sura. Watukufu wa Islam, nini tunajifunza katika habari hii? Tabia ya umuhali, tabia hii ivue. Ukimuona nduguyo anapotea, mkamate mkono. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiban. Allah anasema wale wenye kufikisha risala ya Allah halafu hawana hofu ya mtu, hana hofu ya mtu. Allahu ahaqu an takhsha, Mungu ana haki yeye kuogopewa. Watakhsha nnas, usiogope watu, waambie hii ni haki na hii ndio haki yenyewe, ifuateni. Hii ni batil na hii ndio batil yenyewe, iacheni. Hiki kitendo ni kitendo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikishiriki katika nyakati zake mpaka pale ambapo umauti ulimchukua. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe wepesi katika hilo, na namuomba Allah jalla fi ula atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wasari'u إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وشافع الأمة عدد ما خط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى من نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العصر أريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى حافظ الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا عمر الفاروق، وعلى جامع القرآن من استحيا به الملائكة أمير المؤمنين سيدنا عثمان ذي النورين، وعلى أسد الله أبا الحسنين أبي التراب أمير المؤمنين سيدنا علي الحيدر، وعن ستة الباقين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك المشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم أخرجنا من الشكاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم أوردنا حوضه ولا تفتنا بعده، اسقنا بيدك الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. عباد الله.